Kahawa ilikuwa ni difficult kweli kweli sana, na moja ya challenge tulionayo kwenye mabadiliko mengi ni kwamba watu hawataki kutest reforms. Nimemwona mkuu wa wilaya ya Muleba yule pale. Huyu bwana tulikuwa na Mheshimiwa Rais, ikapigwa huu mfumo tunaosema, nikamwona kawa wabaridi, tumesimama naye namna hii tulivyokuwa juzi kwenye ziara. Lakini nataka niwapeni good news, mnada unaendelea wa Robusta sasa hivi. Price iliyofika, tulisema bei elekezi ni kuanzia 1600, lakini mpaka sasa price iko 1710, ambayo mkulima hakatwi hata shilingi 100. Ni lazima tu embrace transparency, tu embrace mfumo ambao mkulima sio mjinga. Mkulima anajua kuna soko. Mkulima anajua kuna nini? Kuna soko. Anajua kuna bei ya kununua na bei ya kufanya nini? Kuuza. Bei ya dunia ikianguka, wakiwa wanauamini mfumo wenu, hawawezi kulalamika, kwa sababu wanajua kwamba hakuna kuibiwa hapa. Sasa nyinyi mnachukua kahawa yake, mnaenda kukaa nayo, mnajifungia nyinyi, halafu mnamwambia bei yako shilingi 100. Maswali yanaanza, mbona walijifungia? Mbona hiyo shilingi 100 wakati inafikiwa mimi nilikuwa sijui? Kwa hiyo tukijenga mifumo ambayo ina uwazi, inajenga mfumo ambao unamfanya kila mtu anahisi haki imepatikana. Mkulima atajua bei imeanguka ama bei imefanya nini? Imepanda. Kabla ya COVID na nini, tulinunua mbolea 50,000, 60,000 jamani, si ndio? Lakini mwaka huu mbolea imeenda mpaka 120,000, 130,000, si ndio? Wanajua wakulima, lakini wanachoiomba serikali, jamani, bei zimefanya nini? Tusaidieni kutafuta mekanizmu ya ruzuku. Hawailaumu kwamba serikali ndio imefanya nini? Imepandisha. Kwa hiyo tukijenga hii mifumo ya uwazi, haiwezekani mkulima wa kahawa Karagwe na Kyerwa na Bukoba, ukichunguza listi ya tozo anazolipwa ambazo ziko associated na zao lake zaidi ya 47. Kuna tozo ya kiburudisho. Siku nasoma ile listi, kulikuwa kuna tozo ya kiburudisho mwenyekiti. Kuna tozo ya kumlipa kibarua, yani kiwanda cha kwangu na kuchaji shilingi 100 au 200 ya kukoboa kahawa, halafu bado mimi ndio nalipa kutokana na kahawa tozo ya kibarua. Haiwezekani. Ninaamini leo wakulima wa Ngara waliouza Arabica 3720 mara ya kwanza, baadaye mnada wa pili 3760 na 40, mnada wa pili na 3740, na mkulima anapata hela yake within 24 hours, ameiweka mfukoni, hakatwi hata shilingi 100 tozo. Leo huu mnada ukiisha kwa 1700 au 1800, whatever the price itafika, mkulima ameona watu wameshindana, wale pale watatu, wanne, watano, bei imefika, anaipata hela yake within 24 hours. Lakini mfumo wa awali ilikuwa anaweza akaipeleka kahawa kwenye AMCOS ikakusanywa mpaka aje apate pesa yake, take ages, mwezi, miezi miwili. Nilikuwa nampigia sana simu mwenyekiti huyu, bana, mmewalipa? Yuko wapi manager wa KCU? Huyu hapa. Mbona mmewalipa wakulima? Hela za wakulima vipi? That's not right at all. Kaenda shambani mwenyewe, kalima, kastruggle, yeye na mke wake na familia yake, wamenyeshewa mvua, wamefanya nini, wamefanya nini. Waacheni wakesh mazao yao on time, wapate pesa yao, waende kwenye maisha yao. Na this is a business.
Jamani, hii ni biashara. Agriculture is a typical business. Eka moja yake ndiyo duka lake. Na mimi hamna kauli siipendi mwenyekiti kama neno wakulima wadogo. Unajua hii dhana ya kuita wakulima wadogo imekuwepo toka wakati wa mkoloni. Sasa mnapoenda kwenye kugawana keki ya taifa, tunazungumzia mishahara ya wafanyakazi kwenye keki ya taifa, Tunazungumzia wawekezaji, tunazungumzia wafanyabiashara, tunawazungumzia wafanyabiashara wadogo kwenye equation. Alafu unasikia sasa hivi tunawasaidiaje wakulima wadogo? Yaani wakulima wadogo kazi yao ni kusaidiwa. Kwa hiyo ni wasaidiwe, yani is a charity, is a favor. No. Mkulima mdogo ana right like anyone kwenye kugawana keki ya nchi hii.
Nashukuru, ndivyo nilivyoshukuru. Nashukuru bwana mdogo Bashe, nashukuru.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na mimi nataka nirudie hii neno nimelikuwa nikilisema sema. As a country, serikali ya awamu ya kwanza ya baba wa taifa iliwekeza kwenye sekta ya nini? Kilimo. Na ikawekeza kwenye primary processing. Aliwekeza kwenye kilimo akijua kwamba sisi kama nchi ni lazima tufanye value addition. Afrika viwanda vya instant coffee viko 7 kama sikosei. Viko vingapi? Viwili viko Tanzania na viko mkoa wa Kagera. Afrika Mashariki nzima viwanda vya instant coffee viko Tanzania. Tuna export kilo moja ya kahawa kwa wastani wa $4. Tuna import kilo moja ya made coffee kwa $20. Yani hii ndio nature ya biashara hii. Yani una export kilo moja ya kahawa raw kwa $4, lakini una import kilo moja ya made coffee kwa wastani wa $20. Umaskini utaondoka? Haiwezekani. Kwa hiyo rais wa awamu ya sita na kila regime katika nchi yetu kuna kazi ilifanya. Mwalimu aliwekeza sana kwenye agriculture, kwenye primary processing, akawekeza kwenye research and development. Leo tuna mashamba ya seed farms. Haya ni mashamba ya baba wa taifa. Ni mashamba aliyaweka Mwalimu. Ndio ukweli, si ndio DCD? Yaani ukisikia mikwala mimi nasema mambegu mbegu, mashamba yalianzishwa 60s and 70s na Nyerere. Kwa nini? Kwa sababu nataka niseme the global dynamics na global phenomena huko tunakokwenda, hakuna tena vita zile za bunduki za mtaani, hizo ni chache sana. Ni nani ana dominate uchumi? Ni nani ana control sayansi na teknolojia? Nani ana control chakula? Na msingi wa chakula ni mbegu. Sasa kama sisi kama nchi hatuna mbegu zetu, maana yake tutakuwa mtumwa wa mtu mwingine tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaamua kuwa na mambo mawili. Moja, ameonyesha utashi wa kisiasa kwenye swala la kilimo. Hata mkimsikiliza kwenye hotuba zake ataongea, lakini utamsikia anasema kilimo, kilimo cha umwagiliaji, kilimo. Lakini hakuishia hapo, kaamua kuwekeza fedha. Ukitazama grafu ya sekta yetu ya kahawa iko stagnant for 10 years. Lakini nikimuuliza Primus na Takri yuko hapa, mmegawa miche mingapi toka miaka 10 hiyo? Huwa nawatania wenzangu nawaambia, ina maana sasa mkipeleka miche miwili maana yake kuna miwili inakufa.
Kwa sababu kama nilikuwa na miche mitatu nikapanda mitatu, maana yake uzalishaji wangu lazima ufanyeje? Sasa haiwezekani tuna sekta kila mwaka tunapeleka miche lakini haikui in terms of volume. Sasa safari nimewambia nataka miche milioni 20 ya kahawa. Na nitawaomba sana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, mkulima yoyote anayepewa miche anajaza kwenye Excel, na ile miche lazima iwe na code number 001 to 0050. Nimempa Huseni, ana sign ile form, kwa sababu hatuwezi kuwa kila siku tunasema tumegawa miche milioni 10 alafu hatuioni matokeo yake kwenye uzalishaji. Lazima tumjue tumempa nani. Lazima afisa ugani anayemsimamia yule assign na yeye, ili kesho awe responsible kwa kutokumsimamia yule mkulima. Lazima, kwa sababu hii ni pesa ya umma ya watu, kwamba tunaichukua tunaipeleka wapi? Kwenye kahawa. Lazima. Kwa hiyo tunapoingiza miche, nimempa target ya kugawa miche milioni 20 safari hii, na nimemwambia tutazalisha kupitia TaCRI kwenye field za mashambani, tutatumia tissue culture. Everything is possible. Kama kuna gharama, kama bajeti tuliyowapa haitoshi, njooni ofisini kwangu, lazima tutengeneze miche milioni 20. Kwa hiyo nitatumia sana ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na mimi nataka niseme hapa, Ino is my friend, is my brother, ni pacha na nini. There is no way tunaweza kufanya transformation ya kilimo bila kufanya kazi pamoja na secretariat za mikoa na ma-DC na wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Haiwezekani. Na mimi nataka niwaambie, you will always be my partner as long as mimi niko Wizara ya Kilimo, kwa sababu ninaamini bila mkuu wa wilaya, bila mkuu wa mkoa, bila mkurugenzi, bila afisa kilimo wa wilaya hatuwezi kufanya hizi transformation. Mwaka huu tunaanza kampeni ya matumizi ya kahawa ndani. Na tunaanzia wapi? Kwanza na nimefurahi kuwaona watu wa kafe hapa. Si wapo? Kafe inaitwa? Kafe wale sio wale wenye outlet zile za kafe. Cafe Coffee hayupo? Okay. Nataka tunaanza kwenye university 12. Tunaenda kufungua outlets. Alafu sisi kama wizara tunajenga, tunakabidhi, tunakiachia chuo kiendeshe, ili wanafunzi waanze kuzoea kunywa kahawa chuoni. Lakini tunaanza youth program, coffee mobile, tunaita mobile coffee shops. Tutaanza kutengeneza 10. Nimeshamwambia na saizi wameshaanza design. Nitanunua vigari vidogo au zile 3 wheels ambazo nitafunga mashine, tutatrain vijana, tutawapatia iwe biashara yao. Iwe nini? Biashara yao. Itakuwa na tent, itakuwa na viti kidogo. Kwa hiyo yeye anaamua, ana drive, anaenda pale Nyerere Square, anafungua tent yake, anafungua kila kitu chake, anauza kahawa hizi cappuccino nini, ili tuanze kubuild this culture. Tunaanza sasa hivi kuvibrandi hivi, tunaita Penny University. Hizi kahawa zetu za mtaani hizi, nimemwambia Primus, tunaanza kuzidesign na kuzijenga ziwe decent kidogo, zivutie. Angalau watu wakikaa kwenye zile kahawa zetu zile, Kigoma ile maarufu inaitwaje? Kigoma kile kijiwe kikubwa cha kahawa kile. Urusi? Hicho hicho. Yaani vya namna hiyo. Tunaanza kuvijenga vizuri kabisa. Make it sexy. Hamwezi kuattract vijana kwenye sekta ya kilimo kama haivutii. Hawezi kuipost Instagram, atakujaje? Ndio maana wote wanaenda horticulture.
Kwa hiyo tunaanza promotion ya domestic consumption. Na why we need domestic consumption? Tukianza value addition ndio itatusaidia kutuondoa kwenye umaskini wa kahawa yetu. Tukianza kuongeza thamani itatuondolea umaskini wa nini? Wa kahawa yetu. Kwa mimi niseme tu kwamba the government is very committed to support agro sector. Very committed. Na lazima tuanze kufikiri long term and not short term. Tumekubaliana na wale wanaitwa Africa nini wale tulikuwa nao Nairobi, Ayako, tunaanzisha center kubwa ya excellence ya kahawa Tanzania. Tunaanza hiyo safari na mkutano mkuu wa Ayako mwaka 2024 utafanyikia Tanzania, ili angalau tuanze kuirudisha the Tanzania kwenye map ya kahawa globally. Nia yetu hii minada tuliyoanza, tunataka kwenda kwenye commodity market exchange. Lazima tuwe na commodity market exchange kwenye nchi yetu ili tuweze kupata the real price of our commodities. Dhamira ya platform za minada kushindana is about price discovery, ili kuweza kujua bei halisi iliyoko sokoni. Hatuwezi kuipata bei halisi sokoni katika mfumo hodhi. Tunaruhusu mfumo wa ushindani, serikali ina observe kwa macho. Wakiweka cartel tunafanya intervention. Tuna matatizo ya maghala. Tumesign agreement na National Microfinance Bank ya kujenga maghala, na tutaanza kujenga maghala kwenye maeneo ya kahawa na maeneo hayo worth 20 billion shilling. Na juzi wamesaini mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Tuna transform ushirika kwenda kuwa commercial, ushindane, ufanye biashara na watu wengine. Ndicho tunachokitaka. KCU tumewasaidia, watashiriki, watapata pesa, watashindana. Tunataka kurevive Tanica, na mwaka kesho tutaangalia ripoti, nimeshamwagiza naibu katibu mkuu, ripoti ya registrar aiangalie, tuchukue madeni yaliyoko, tuiangalie madeni yaliyoko Tanica kama tunaweza kuyabeba kama serikali ili tu clean the books, halafu tutafute investment ya expansion ya Tanica ili tuweze kuzalisha instant coffee ya kutosha. Kwa that is the direction, na mimi nataka niwaombeni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, twendeni shambani. Sesi mtazipatia wapi? Shambani. Kwa hiyo kahawa is a strategic crop, na mkae mkijua kwamba wakati tunaenda expansion ya production tunaanza safari ya value addition kama nchi. Lazima, hatuwezi kuendelea kuishi kwenye uchumi ambao tuna export kwa $4 halafu tuna import the same crop at $20. Lazima domestic utilization ya kahawa yetu tuweze kujitosheleza. Otherwise nawashukuruni sana sana, niwatakie kikao kila la kheri na Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia kufanya kazi.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.